Mbili, tatu, piga piga.
Mradi huu ni mahususi kabisa kwa ajili ya kusambaza umeme katika maeneo maalum ambayo ni visima vya maji pamoja na vituo vya afya, lakini lengo ni kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Kwa maeneo hayo yalionekana ni ya muhimu kwa ajili ya kurahisisha mapambano dhidi ya ugonjwa huo na magonjwa yanayoambatana na Uviko 19. Na vyanzo vya fedha katika mradi huu ni serikali wakishirikiana na Umoja wa Nchi za Ulaya au European Union. Na katika mradi huu kwa wilaya ya Masasi peke yake, serikali kwa kushirikiana na European Union wametoa jumla ya shilingi milioni 849 kwa wilaya ya Masasi peke yake, na hii imeweza kufadhili au kuwezesha mradi kufika katika maeneo au vituo saba katika wilaya ya Masasi. Na kati ya vituo hivi saba kuna pampu za maji tatu ambavyo ni Namatumu imegharamiwa kwa shilingi milioni 188, Lalala shilingi milioni 78 na Nyindwa shilingi milioni 78 pia, pamoja na vituo vya afya vinne ambavyo ni hiki ambacho tuko hapa, kituo cha afya cha Mtandi ambacho chenyewe kimegharamia kiasi cha shilingi 125 za Kitanzania, kituo cha afya cha Chiwata milioni 125 pia, kituo cha afya cha Chikundi milioni 131 na kituo cha afya cha Chikoropola milioni 125. Kwa ujumla ukijumlisha vituo vya afya na pampu za maji tunapata vituo saba kwa wilaya ya Masasi peke yake. Na wilaya hii, ndugu wananchi na wageni rasmi, imepata kama upendeleo kwa sababu jumla ya vituo ambavyo tumeviletea kwa mkoa mzima wa Mtwara kwa wilaya zote tano na halmashauri zake kulikuwa kuna miradi 18, lakini kati ya miradi 18 miradi saba yote imetokea hapa wilaya ya Masasi. Kwa naomba tujipongeze kwa hili. Karibu nusu nzima kwa mkoa mzima vimetolewa katika wilaya ya Masasi, ndugu wageni. Kwa hiyo hiyo ni taarifa fupi, na habari nzuri ni kwamba vituo vyote saba, pampu za maji pamoja na vituo vya afya vinne vimekamilika kwa 100% kama tunachokiona hiki cha leo cha Mtandi. Kwa hiyo wananchi wameshaanza kunufaika na wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi na kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tunaomba tutumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha na kuonyesha upendeleo wa kipekee kwa wananchi wa wilaya ya Masasi.
Kwanza sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana yale ambayo yaliahidiwa katika ilani yanatekelezwa, wananchi wanapokea vizuri, hilo tunashukuru. Hiyo mitaa ambayo imepelekewa umeme tangu nchi hii ipata uhuru ilikuwa inatumika tu vibatari, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu serikali yetu ni sikivu, wametusikia. Hizi ni neema zinatokana na Chama cha Mapinduzi. Pale viongozi wetu wa chama walikisema kwamba tuchagueni ili tuwaleteni maendeleo, hii sio hadithi, tumeyaona kwa macho yetu.
Kwanza kabisa niishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huu mradi wa gharama ya milioni 125, si ndio?
Yes.
Niwashukuru sana kwa sababu hiki kituo cha afya ni kituo muhimu sana kwenye kata yetu. Licha ya kata, tuna kata zinazotuzunguka, tuna kata karibu 4 zinategemea kituo hiki, na toka tunakifungua kinafanya vizuri, idadi ya huduma watu wanaongezeka kila mwezi. Kwa hiyo kwa huduma hii naamini itaenda kutuongezea umeme wa uhakika na watu watahudumiwa ipasavyo. Sambamba na hilo, mimi niwashukuru watu wa REA. Kwenye kata yangu kuna mitaa miwili inanufaika na mradi wa REA, ingawa hiyo haipo kwenye taarifa yenu, lakini si vibaya nikashukuru nao. Mimi niwashukuru sana.
REA kwenye kata Mtandi kuna mtaa wa Benako na mtaa wa Kachuru, umeme unawaka kule mahali toka uhuru hakujawahi kuwa na umeme, lakini wananchi wangu wananeemeka, wameingiza umeme. Saizi wengine hata kwenye mipira wanaangalia ndani humo, ile ya kwenda vibanda umiza haipo tena. Hilo nilishukuru. Lakini sambamba na shukrani hizi kwenye REA kwenye mitaa, kwa sababu yupo mwenye meneja wa TANESCO, mimi ningeomba lipokee. Tumezunguka kwenye mitaa, wananchi wangu wamehamasika sana kuingiza umeme, lakini tatizo kubwa waliofanya wiring yani kwenye kupewa control number ni shida. Ni shida, yani walio wengi pana urasimu fulani. Tumejaribu kufuatilia, wanasema wenyewe idadi ya watu kuingiza ni 71, sio? Ni 71, lakini kama ni 71 mimi naomba tuongezee, kwa sababu kwenye mitaa yangu miwili kila mtaa waliojiandikisha naamini wako zaidi ya 100 kabisa.
Ikumbuke kwamba kituo kilikamilika na kilishaanza kutoa huduma, lakini kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ambacho ni muhimu ni umeme. Na umeme ndio kila kitu, mnafahamu. Tuna vifaa pale vingi vya kisasa, lakini nadhani bila umeme ilikuwa ni bure kabisa, ilikuwa ni mapambo. Kwa hiyo mimi washukuru kipekee kabisa viongozi wetu wote akiwemo rais wetu, lakini pia viongozi wengine ambao nimeshawataja kwa jitihada zao za dhati kabisa kuona kwamba Mtandi katika kituo chetu cha afya umeme unawaka, na leo tunakwenda kuzindua pale kwa niaba ya wananchi wetu wa Mtandi. Shukuru ndugu zangu wa REA, lakini pia TANESCO wilaya na mkoa kwa jitihada zenu za kipekee kabisa kuona kwamba sasa kituo cha Mtandi kinafaa kabisa umeme kuwaka. Lakini pia nina rai, mimi niwaombe sasa ndugu zangu watumishi wa kituo cha Mtandi, sasa miundombinu imekamilika. Haya yalibakia ni madogo madogo, lakini asilimia kubwa umeme tunao na baadhi ya vifaa vipo. Basi twendeni tukachape kazi, tukachape kazi ya kuwahudumia ama kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu wa Masasi. Kwa hiyo niwaombe sana wahudumu wa afya, mioyo yenu ifanane na nguo mnazovaa, mwahudumie wananchi, mwapokee na mwape huduma ambazo wanastahili kupewa.
Fahamu, mimi naitwa Dr. Hajat Abdul, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Mtandi. Si kwa uzinduzi wetu wa leo, tunaomba kuwashukuru REA kwa kutuona hapa kituo cha afya Mtandi. Tunatoa huduma za nje, lakini pia tunatoa huduma za kina mama wajawazito na watoto. Tunatoa huduma za kujifungua ambapo suala la umeme ni muhimu. Wakina mama wanakuja usiku, muda mwingine kuna changamoto ya umeme na vitu wapeleke Mkomaindo. Kwa hiyo tukipata umeme wa uhakika tunategemea kwamba watu watajifungua salama bila kupata changamoto na bila kucheleweshwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru kwa mradi huu ambao utaenda kuboresha huduma na kuwasaidia wananchi kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Umeme huu wa REA huu, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunatumia tochi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mimi ni mkazi wa hapa hapa.
Sana kwa mradi huu wa umeme wa REA, kwa kweli umetuletea mafanikio makubwa, kwa sababu sasa hivi mambo mengi tunapata kupitia umeme. Kwa hiyo tunashukuru sana.